Lakini ni vizuri vile vile tukajua na tukaelewa kwamba afisa wa polisi ama jukumu la afisa wa polisi ni lipi katika kumkamata mhalifu. Pale anapomkamata mhalifu ni nini kinachofaa kufata? Nafikiria ni wajibu na ni jukumu la afisa yoyote na polisi yoyote wakishamkamata mhalifu toka dakika ile kuelewa na kujua kwamba huyu yupo chini ya ulinzi wao, ni mateka, ni mahabusu, na manake washamfunga, washamkamata, lisimtoke swala lolote baya mpaka atakapofikishwa kwenye vyombo vya dola, ashtakiwe, ahojiwe, uchunguzi ufanyike, alafu kama hatia anayo apigwe faini ama afungwe. Sasa hili swala la mahabusu kuadhirika mikononi mwa polisi si sawa, wala halifai hata kidogo. Nafikiria kwa mujibu wa sheria za polisi ni wajibu na ni jukumu lao kumtunza mateka wao ama mahabusu pale wanapomkamata. Lakini endapo basi wakati wameshamfunga, wamemtilia pingu, ndio hawezi kakimbia, hawezi katoroka, ni mahabusu, afu wamfanyie madhila, wao ndo watakaowajibika, ndo watawajibishwa katika kile kilichomtendekea yule mahabusu walomkamata. Kwa hiyo kwa namna hii na kwa maelezo walioyatoa kwamba walishamkamata wakamsafirisha mpaka mjini, kisha wakampeleka mpaka Central, afu wakamfungia kwenye chumba cha kwake mwenyewe, kisha baadaye kapatikana na maumivu ambayo kwa maelezo yao alijigongesha katika ukuta mwenyewe, wakati wao ndo walikwisha mkamata na kumpeleka mpaka pale kwenye lile seli. Kwa hiyo usalama wa kwake ndo wao ndo unawahusu. Usalama wa huyu kijana walomkamata unawahusu wao, manake mara ya mwisho walipomkamata alikuwa salama, lakini swala ibuka hili ambalo lina kizungumkuti kidogo kwamba ameshaumia akiwa kwenye sel aliyomfungia na seli ya binafsi bila mwingine, bila kuwa na mwenzake, ambapo si sawa, ambapo kuna swala lisilo leta mwafaka ama lisilo leta unyoofu wa mambo katika namna ya kufungia mahabusu. Mbona kafungwa kwenye seli ya kwake? Kwani makosa aliyoyafanya alimfaa atengwe? Ama bado alikuwa anaonesha dalili ya vurugu? Sasa kama basi angefungwa pamoja na wengine pale seli, angalau watatu, tano ama 10, basi kama swala limetokea kama ya majibizano, kugombana na kadhalika, inaeleweka, maanake sasa watu wataumizana, saa nyingine hutokea, afu wanakuja kuamua wale askari wenye waloko kwenye doria usiku ule, sasa kama mchana ama usiku, afu wanaamua, afu kisha wanadumisha usalama, na kama kuna mtu amepata maumivu basi anampeleka hospitali. Lakini hapa kwenye seli ya kipekee na ya binafsi, utaaminije kwamba wao hawahusiki kwa namna moja ama nyingine kwenye kile ambacho kinatajwa kama maumivu ya huyu kijana kujigonga mwenyewe kwenye ukuta? Kwa hiyo hapo kuna swala, hapo kuna kizungumkuti, hapa kuna mkorogo. Mtazamaji wangu, kuna mkorogo. Ni wajibu wa polisi kushughulikia na kulinda usalama wa mahabusu mpaka pale atakapopelekwa kizimbani. Kama uchunguzi ufanyike wakati ameshakamatwa, afu akiwa amewekwa mahali salama, maanake ni raia Hajathibitishwa kwamba ana makosa, hamna, mpaka pale ambapo kama uchunguzi, maanake ni tuhuma, uchunguzi ufanyike ukamilike, ushahidi uwepo, kisha umshtaki, halafu pale kotini umfunge ama apewe adhabu. Basi hapo haki imetendeka na hapo sheria imechukua mkondo wake. Manake umefanya kosa, umekamatwa kama mtuhumiwa, kosa limetafutwa likaonekana, ushahidi upo, na sasa umeshtakiwa. Kwa hiyo ama upigwe faini ama ufungwe, tumikia kifungo basi kwa mujibu wa sheria na maelekezo ya maamuzi ya hakimu jaji pale kizimbani. Sasa hapa mteja kaharibikiwa, kapata maumivu ama kaumizwa ama kaumia akiwa mikononi mwenu, wa kulaumiwa ni nani? Mlipombeba tuko hapo, hatujaandamana nyinyi, mmembeba mkampakia kama kwenye gari kama mzigo. Sasa kama kule mbele ya safari amepata mmemdhuru, mmemuumiza, mmempiga ama mmemfanyia lolote lile ambalo linaonesha kwamba ameumia kinyume na hali ambayo aliokuwa nayo mwanzo wakati mna mkamata tokea eneo lenyewe. Sasa wakulaumiwa ni nani hapa? Basi ndo mzigo upo na ndo kizungumkuti kipo, lakini ni wazi kwamba polisi ndo wakulaumiwa kwa lile ambalo lilimtokea na kumtendekea huyu bwana akiwa mikononi mwao. Manake akitoka pale kwenye boma lao wakiagana na wazazi na mamake, alikuwa salama na alikuwa mzima. Sasa hapa ambapo tunakuja kupata habari za kushtukiza baadaye za maumivu, kujigonga kwenye chumba ambacho alikuwa yeye binafsi bila yoyote, nani atashuhudia? Nani atathibitisha ukweli wa hili swala? Nani aliyekuwepo? Ni nani? Tutawaaminije wasemaji wa taarifa hii? Kazi ipo, mtazamaji wangu, hapa kazi ipo na ni kibarua kweli. Kwa hiyo kwa taarifa zilizotolewa na zilizoelezwa kwamba kajigonga ukutani katika chumba alichokuwa amefungiwa peke yake, ni dhahiri shahiri, ni wazi kwamba hapa kuna jambo na hili jambo litatatuliwa kwa uchunguzi. Manake ashaondoka, ashatangulia mbele zake. Kwa sasa kilichobakia ni kufanyika kwa uchunguzi yakinifu, uchunguzi mwafaka na uchunguzi ulio wa wazi ambao utaridhisha na utaipa ile familia ya mwenda zake haki. Na hapo basi tutakuwa tunadumisha na kutambua sheria inayoendesha nchi ambayo ipo kwenye katiba. Swala lingine, ukiangalia katika maelekezo ama matangazo yalotolewa na mkuu wa polisi IG Douglas Kanja, upande wa pili alikuwepo mwenyekiti wa tume ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA, Independent Police Oversight Authority, Ahmed Issack Hassan alikuwa pale kando. Alishapishwa na Kanja angalau kusema jambo. Kwa hiyo ina maana wanafanya kazi moja kwa moja ama bega kwa bega kufanya uchunguzi. Lakini hapa kuna maswala ama kuna jambo linaibuka. Hizi ofisi mbili zimejumulishwa pamoja kwa wakati mmoja vipi? Ni vyema, inafaa na ni vizuri kweli wakizungumzia swala moja wao wawili kwa ofisi mbili tofauti kwa pamoja, wakati ambapo kila ofisi ya hawa wakuu wawili ina jukumu lake tofauti ambalo halihusiani ama halitaki mahusiano na ofisi nyingine, kwa kuwa hii ni IPOA na huyu ni Inspector wa Polisi Douglas Kanja. Polisi aliyetenda kosa ama anayetuhumiwa kwamba mshukiwa Albert Omondi Ojwang keshapata ama haribikiwa ama keshapata maumivu akiwa mikononi mwa polisi, na huyu polisi ndo tume ya kuchunguza utendakazi wa polisi ndo inataka imchunguze huyu afisa. Na sasa mmeungana pamoja kulizungumzia hili swala katika mtindo mmoja. Hapa kuna uhakika upi kwamba anaye dai haki, kuna uhakika upi kwamba hatoshuku, hatoshtumu matokeo ama jawabu ama majibu mtakaompa baadaye, iwapo ataonekana kwamba yana dosari, kwa kuwa mwanzo hapa mmeoneshana kwamba mko pamoja. Yani lazima hatashuku kwamba hapa pengine nitapigwa hapa.